Baada ya masafa ni kutulia kidogo, kisha tuendelee na safari. Tukiendelea na safari, nakumbusha ya kwamba hapa ni barabara ya Lower Kabete ya kuelekea town Nairobi, lakini nitaingia na Kapenguria Road kuelekea Ndumboini, kisha Naivasha Road nikielekea. Wanasema Nairobi ni shamba la mawe, lakini ni kulingana na maoni ya mtu binafsi. Hata hivyo, wengi walisema Wasamaria wema walipofika Nairobi siku ya kwanza walikunja jamvi ama kufunga safari na kurejea kule walikotoka Jerusalemu. Aha, hapa nawajuza ya kwamba nikipatana na mtu barabarani nitampa lifti hadi Ndumboini atakapofika. Hapa mbele kwa umbali kidogo nawaona akina mama wawili wameketi, kisha mmoja amesimama, ni kama wanaelekea mahali, lakini sijui. Acha nifike pale niweze kusema nao, kisha nijue kama kuna yeyote anaelekea ninakoelekea, ili tuelekezane kwa pamoja jinsi nilivyoahidi.
Sasa unaenda hivi? Oh, ni sawa. Nani? Eh? Nani? Akuja, anafika wapi? Ah, akuja.
Bye. Na hata akikuja mwambie mimi ndio natoka tu hapa saa hii.
Uko sawa?
Ndio sasa naingia Ndumboini, nimwache huyu mama kisha niendelee na safari zangu. Kumbuka ya kwamba utu ni utu kwa mwanadamu yeyote, sio lazima muwe mnafahamiana. Na pia undugu ni kufaana, sio kufanana. Tekeleza wajibu wako kisha Mungu atafanya yake.